Document hata za makazini, document inapotea, document inapotea. Mkuu wa gereza ameificha sehemu. Nakwambia hivi, una kibali, document yako ipatikanike kwa wepesi katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu document zimefichwa na watu ili uteseke. Natangaza dokumenti zako zilizofichwa zikaonekana, zikawe wazi namna hii. Hivi unanielewa? Unanielewa kuhusiana na document? Nazungumzia document. Kuna mtu anatafuta document, kuna mtu anatafuta document haipatikaniki. Document, mafaili fulani haipatikaniki. Hayapatikaniki mafaili. Kuna document haipatikaniki na unahangaika kuitafuta na kutangazia sasa iibuke, ipatikanike na kibali chako kiwe kizuri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Yaani unatafuta nyaraka, kuna nyaraka imepotea, unahangaika kuitafuta nyaraka. Elewa kitu, nyaraka, document imepotea. Document imepotea. Kwa ukanyaga mahali hapo, kukanyaga ngurumo ya upako na kutangazia kila document iliyopotea, kila document iliyopotea ianze kuonekanika, ikaonekanike. Na ndio hiyo document ilikuwa inasababisha ukafanikiwa kwenye jambo fulani, lakini ni document moja tu imejificha namna hii. Katika jina la Yesu Kristo naagiza upako kama ngurumo ambao unaenda kwenye ile document, inaenda kwenye document ambayo ile document inatakiwa isababishe jambo fulani la kuvuka. Naibua namna hii, kwa kuwa Bwana anakufadhili, anakupa kibali, anakufanikisha. Pokea, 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 pokea. Hawezi kujua, unaweza kuwa umekaa hapa hujui. Hawezi kujua. Nazungumza hili hapa kiunabii zaidi. Nazungumza hivi kinabii zaidi. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Nawaona watoto waliofadhiliwa hawa. Mimi ndo ningekuwa wewe ningeshangilia kweli kweli. Namuona mtu mwenye kibali zaidi. Haleluya, haleluya. Ninamuona mtu aliyefanikiwa katika yote. Hey, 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 hey. Namuona mtu aliyefanikiwa. Na kwenye mafanikio yako hakuna shetani atakayegusa mafanikio yako. Hakuna atakayegusa shughuli ulizonazo. Hakuna atakayegusa watoto wako. Hakuna atakayegusa kazi ulizonazo. Hakuna atakayechafua kazi yako. Naitangaza kazi yako ikastawi sana. Ikastawi sana. Ndani ya mwezi huu shughuli zako zikastawi sana. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen.
Mtumishi, ulikuwa unanizungumzia mimi uliposema nyaraka zimefichwa.
Yes, yes.
Uliposema nyaraka ya muhimu imefichwa. Ni mimi mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Ulikuwa unaongea na mimi. Nilikuwa mtumishi wa serikali.
Yes, kweli.
Nilifukuzwa kazi mwaka 2012, lakini barua yangu ya ajira ilifichwa tangu nilipoajiriwa.
Yes.
Na ndio imekuwa kikwazo kikubwa katika maisha yangu na katika utumishi wangu wa serikalini. Hivyo baba, ulikuwa unaongea na mimi.
Yes.
Hakika umenifariji.
Hallelujah.
Na ni asubuhi ya leo tu nilikuwa nalia, nimepigiwa simu na wenye nyumba wanatoa vitu vyangu Dar es Salaam. No, Dodoma pale ninapoishi. Nadaiwa kodi ya miezi 6. Asubuhi mtumishi nimelia, machozi yamenitoka. Lakini neno lako limenifariji. Mungu akubariki.
Amen.
Umesema Mungu anafagia. Amina, nashukuru.
Yes. Kitu Mungu atakifanya kwenye maisha yako kitakuwa kinaondolewa hivi. Sawa? Kina ondolewa hivi. Alafu utakuwa unalia unasema, mbona vitu vyangu vinaondoka? Nisikilize. Mungu anafanya kazi ya kusafisha Ili aweke kilicho chema.
Yesu.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hii neema zaidi idumu kukuangazia, ukastawi zaidi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Najua umetembea katika maumivu na kulia na furaha imekuwa haipo kwenye maisha yako yote. Sasa nakutangazia furaha kuanzia sasa.
Amen.
Furaha ikawepo ndani yako na hakuna uganga wala uchawi kukugusa.
Asante Yesu.
Ukastawi zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shwari.
Amen. Asante Yesu.
Shwari.
Amen.
Shwari.
Amen.
Shwari.